Hello ladies and gentlemen, how you doing? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa. Wengi mnajua kwa jina Trace Magno, speaking all the way from Dienacademy headquarters. Na leo niko hapa kwa ajili ya jambo letu moja tu, kuletea Dienacademy highlights. Na leo katika kuangazia kwangu huku na kule nikakuta nimepata taarifa ambazo kwa mjasiriamali yoyote wa kidigitali you need to know this kind of information, kwa sababu ni habari ambazo ni muhimu sana, ambazo zinakupa dira ya wapi tunaelekea, especially inapokuja swala zima la uchumi hasa hasa wa kidigitali. Bwana we, tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024, bwana ni hatari. Nilikuwa nafanya analysis za kuangalia huku na huku research kwangu, nikakutana na habari ya statistics za Marekani. Serikali ya Marekani deni lake limefikia dola trilioni 35. Deni la serikali ya Marekani limefikia dola trilioni 35, na hii inamaanisha kila raia wa Marekani anadaiwa dola karibu 105,000, au kwa maana nyingine tunasema kila mlipa kodi wa Marekani anadaiwa dola 267,000 almost zinacheza humo. Deni ni kubwa sana, na basically kwa strong economy country kama Marekani, this is not a good news kwa upande wa fiat currencies, lakini it's a good news kwa upande wa cryptocurrencies, kwa sababu imagine deni la taifa linafika dola trilioni 35, kila mwananchi anadaiwa dola 105,000 karibu hapo, na kila mlipa kodi kwa makadirio, kila mlipa kodi inacheza kwenye dola 267,000. Ile deni sio mchezo. Sasa mimi kama mnavyojua, mimi ni mkereketo wa mambo ya cryptocurrencies na blockchain kwa ujumla. Sasa katika kusoma kwangu tukawa tunaangalia, je, kuongezeka kwa deni la Marekani kunaweza kuleta impact gani especially kwenye ulimwengu wa sarafu digitali? Lakini tunaweza kugundua kwamba kuongezeka kwa hili deni manake kunapelekea adoption ya Bitcoin iweze kuwa kubwa zaidi, na hata CEO wa TurboFish Company ambayo ni kampuni ambayo ina deal na kuweza kudevelop vitu kama blockchain technology na kadhalika. TurboFish ni kama ilivyokuwa Cypherpunk Mail, yani ni forum fulani ambayo iko special, organization iko special kwa ajili ya kudevelop open source ya blockchain katika generation zinazokuja na zinazokuja, yani inazidi kuongeza improvement ya features ambazo zinaweza zikaongeza katika blockchains, ndio inaitwa TurboFish. Sasa CEO wake anaitwa Matt Bailey, yeye akawa amesema kwa mtazamo wake, yeye anaona kwamba deni linalozidi kuongezeka ina fortify adoption level ya Bitcoin kwa sababu hii situation inapotokea, ukiangalia masoko mengi duniani au watu wengi duniani tunatumia dola katika masoko tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini dola ndio strong currency kwa namna moja au nyingine. Katika currencies zinazo exist katika hii dunia, dola watu wao wanaiconsider kama safe haven currency. Sasa ikitokea dola inakuwa devalued, maanake watu wengi sana huwa wanakimbilia kwenye safe haven currency au assets. Kwa mfano mtu anakuta ananunua gold kwa ajili ya kuprotect ile purchasing power yake, au wakati mwingine unakuta mtu ananunua Bitcoin kwa sababu so far mpaka sasa hivi Bitcoin inakuwa considered kama hard currency. Tukisema hard currency, manake kwanza iko decentralized, halafu kitu cha pili iko deflationary. Kwa hiyo sasa ina offer hedge against currency devaluation. Kwa wale watu wa uchumi nadhani mtakuwa mnajua ninachokimaanisha, kwa sababu dola unaweza ukaziprint as much as you want, but there is no way you can do that to Bitcoin kwa sababu iko limited in numbers, kwa sababu the maximum supply of Bitcoin 21 million, lakini apart from that ina controlled inflation, kwamba kiasi kinachoingizwa sokoni cha Bitcoin kiko controlled regardless of the demand, yaani haiwi triggered na demand, ila inakuwa controlled according to the protocol ya blockchain, kwamba labda kila baada ya block zikishakuwa verified Bitcoin kadhaa zitaingia, sio kwamba wanunuaji wakiwa wengi hivi ndio zitaingia, hapana. So hii inazidi kufortify ile stability ya currency, na ndio maana tuna consider Bitcoin kama safe haven currency, kwa maana kwamba ni hard currency, iko deflationary na pia iko decentralized. Na basically ukiangalia hili swala, ukiangalia kwenye upande sasa, kuongezeka kwa deni la Marekani kuta trigger vipi kupanda kwa Bitcoin? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize. Sasa nilikuwa najaribu kufuatilia pia ma analyst tofauti tofauti, nikakutana na analysis ya jamaa mmoja, ni analyst ambaye anafanya kazi na Bitfinex Exchange. Huyu jamaa yeye alisema kwamba kutokana na dola kwamba saizi deni lake limekuwa kubwa sana, deni la Marekani. That means hili deni kwa namna moja au nyingine limekuwa triggered na ile incident ya kwamba dola sio hard currency, kwa maana kwamba ni inflationary currency. Kama ingekuwa haina inflation, Manake kuna uwezekano deni lisingekuwa kubwa kiasi kile, lakini the point kwamba US dollar ina inflation, manake imekuwa imetrigger kushuka kwa bei kwa kiasi kikubwa. Sasa hii inamaanisha nini? That means kama deni linazidi kuongezeka, manake inakuja kutrigger devaluation ya currency ya US dollar, which means watu wengi sana wata lose interest ya kwenda kununua government bonds. Sijui kama tunaelewana vizuri sasa, kwa sababu in a bigger perspective government bonds uzalishaji wake sasa hivi utakuwa umefocus kwenye kuservice mikopo badala ya kwenda kwenye kuinvest kwenye productive sectors. Unaona? Kwa that means watu wata lose interest ya kwenda kununua government bonds, wataanza kuangalia alternative nyingine, ambayo alternative nyingine unafikiri ni ipi? Obvious, kwa sasa hizi kwa jinsi ambavyo upepo ulivyo wa cryptocurrency kwa Marekani, wagombea wengi cryptocurrency, sijui nini cryptocurrency, JP Morgan cryptocurrency, BlackRock cryptocurrency, Bitcoin, Ethereum and so forth. Kwa hiyo imefika stage sasa unaweza ukaona kabisa kwamba tayari mindset ya watu wengi sana, especially kwa serikali kama Marekani, tayari inawaza cryptocurrency ni cryptocurrency. This one inaenda kutrigger community kuanza kufocus na kuanza kujiuliza hii cryptocurrency ikoje. Na one thing ambacho kimekuja kuongeza impact zaidi, kuna exchange moja inaitwa Mt. Gox ambayo nilikuwa nimeeleza kwenye video zilizopita nyuma kwamba walikuwa wanalipa zile Bitcoin ambazo zilihackiwa mwaka 2014. Wamewalipa watu karibu wote, wameisha. Halafu sijajua kama watu wameuza sana au la, lakini price ya Bitcoin haijashake hivyo, na yalikuwa ni mabilioni ya dola, imagine, lakini price ya Bitcoin ni kama imestabilize hivi, which is ukiangalia pia Ujerumani wameuza Bitcoin karibu 50,000, na juzi baada ya Trump kusema kwamba yeye akiingia kwenye urais federal government Bitcoin zile 210,000 zote zinaenda kupelekwa treasury. Guess what? Juzi nilikuwa najaribu kucheck check nikaona kuna transaction kutoka kwenye account ya crypto ya federal government ya Marekani wametransfer kama Bitcoin 6,900 hivi. Sijui wamepeleka wapi? 69,000, 6,900, I'm not so sure hapa kwa sababu nilikuwa naipitia haraka haraka, lakini kuna miamala imefanyika pale, Bitcoin kadhaa zimetolewa au zimepelekwa kwenye address ambazo hazifahamiki. Sasa je, ni strategy ya kuuza kabla jamaa hajaingia madarakani? Mimi na wewe hatujui, lakini all in all nilichotaka kukuletea leo ni kwamba tuweze kuona jinsi ambavyo fiat currencies zinazidi ku lose value, na unaweza uka project after some time vitu gani vitaenda kutokea, na unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hii exchange ya route kati ya fiat currency na cryptocurrency inavyoenda kuwa. Hebu amka, anza kuangalia hii dunia katika dimensions zote tatu, alafu unaweza ukaona kabisa dunia inaenda speed. Na kwa wewe mjasiriamali wa kidigitali ni muhimu sana kuwa update na taarifa tofauti tofauti ili ujue unajiposition wapi kuweza kumaximize au kucapitalize na hizi taarifa. So thank you very much for watching, ladies and gentlemen. Don't forget to subscribe to our channel to make sure that taarifa zote za muhimu kama hizi ambazo zina uhakika unazipata kutoka hapa Dienacademy, lakini bila kusahau tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa za sarafu digitali ambazo zitakusaidia kujenga portfolio, lakini sio kujenga portfolio tu, bali kutengeneza kipato passive kutokana na coin ambazo unazimiliki au crypto unazozimiliki. That was it for today. Thank you very much, ladies and gentlemen, for watching and see you next time.